Mzuri Bibi Fatima, wallahi imetauliwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi Jarida la Wanawake, kipindi kinachoelimisha zaidi kuhusu masala yanayomhusu mwanamke kama vile ndoa, elimu, malezi na kadhalika. Jina langu ni Ruia Salim na niko naye hapa mgeni wetu dada Jamila Iqbal ambaye atatuelimisha mengi zaidi kuhusiana na swala. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Naam, dada Jamila, katika kipindi kilichopita ulituelezea kuhusiana na filosofia ya swala na faida za swala. Sasa hivi ningeomba utueleze swala za wajibu ni zipi?
Bismillahi rahmani rahim. Swala za wajibu kwanza ni ile swala za kila siku, swala tano za kila siku. Swala za wajibu pia ni zile ambazo kama ulilipwa kuswalia maiti aliyekufa, inaitwa swala ya hajira. Kuna swala ya ayati, swala ambayo inaswaliwa wakati mwezi unaposhikwa ama jua linaposhikwa.
Naam.
Kuna swala ya nadhiri. Kuna watu sana hupenda kuweka nadhiri, kama mimi Mwenyezi Mungu kinipatia hichi, nitaswali raka mbili, nitaswali raka nne. Hiyo pia ni wajibu wakati unapopata uswali.
Mm.
Kuna swali ya mzazi, yani mtoto kumswalia mzazi wake.
Mm.
Ni wajibu kwa mtoto wa kiume wa kwanza ama mkubwa kumswalia mzazi wake kama alifariki na aliacha deni za swala.
Naam. Sasa kuhusiana na hizo swala za mzazi, tunaweza kujua vipi kama mzazi wangu labda alifariki na akaacha deni ndo niweze nikamswalia?
Unaangalia wakati pengine kama mzazi wako alikuwa anapenda kuswali, anaswali, na kipindi ambacho akuwa ameshikika na ugonjwa, unahesabu pale wakati unamuona haswali, pengine unashughulikana naye, alishikika mpaka akawa haswali, labda alikuwa kwenye koma ama alikuwa ni mgonjwa kiasi ya kuwa haezi kuswali.
Naam. Mm. Naam.
Hapo sasa ndo utaanza kumhesabia ni swala ngapi mpaka mauti yake utamswalia.
Naam. Na pia kuhusiana na hilo hilo la swala za wazazi, umesema kama mtoto wa kwanza wa kiume. Je, mtoto wa kike hawezi akaswali kwa ajili ya wazazi wake?
Unaweza kuswali kumsaidia yule ndugu yako, lakini si wajibu kwako wewe, ni wajibu kwa yule mtoto wa kiume wa kwanza.
Oh. Oh, ye kwa mfano akiamua yeye hatoswali, mtoto wa kiume.
Huyo msichana, huyo mtoto wa kiume, kama wewe unaweza unakuwa na uwezo ama unaweza kumswalia mzazi wako ukamswalie, lakini sasa si wajibu kwako wewe, lakini kwa sababu sina usiposwali wewe si yani ni kitu wajibu kikiacha ni dhambi, si jukumu kwako kumswalia, lakini unaweza mswalia mzazi wako.
Mm. Yaani kwa ufupi nisiposwali sina dhambi. Si jukumu langu. Mm. Naam. Na sawa. Na swali langu la pili, tunajua kama ni wajibu mtu aswali kwa kuelekea upande wa kibla. Sasa ni mgeni amefika mahali, pale mahali hana mtu ambaye yuweza akamwelekeza kibla na hana njia yoyote ya kuweza kujua kibla ni upande gani. Atafanya nini mtu kama yule?
Anaweza simama mahali ile hisia yake inapomuona, yani inapomwambia ni huku kule, hisia ambayo imekuwa thabiti kama pengine 45% ama 50% inasema ni huku, anatakikana aswali kule. Lakini ni muiktat mustahab kuswali pande zote kama kuna muda, aswali pande zote, kama ni raka nne huku kushoto, kulia, nyuma, mbele, yani aswali direction zote ni ihtiyat mustahab. Lakini kule ambapo kuna akisema asema ni huku, yani ile hisia inakuwa juu zaidi upande fulani, anatakana uswali upande ule.
Mm. Aswali upande ule. Na kama hana muda sasa wa kuswali, labda yataka kufanya hiyo mustabati, lakini hana muda wa kuswali kuelekea huku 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 na huku, ile ile moja itatosheleza.
Ile ile moja itamtosha, pale pale upande ule ni mtu itamtosheleza.
Shukran sana. Na je, mtu akigundua baada ya kuswali, ashaswali huyo alikuwa hajui kibla, ameswali kisha baadaye akaja akagundua kama kule alikolekea si kibla, atafanya nini?
Kama alijua bado muda wa kuswali upo, anatakana arudie ile swala yake, upande alekee kule ambako ni kuko sawa, kibla cha sawa.
Naam. Naam.
Na kama amejua baada muda umenini, pia anatakikana alekee upande afanye kadhaa ya ile swala aliyo iswali ambao upande sio.
Naam. Kwani Sister Jamila, ni tashwishi niko nayo. Kwa mfano mimi imetokea nimefika mahali ambako sijui kibla ni wapi, nikaswali na nikaja nikagundua baadaye labda nisharudi zangu nyumbani ama ni vipi. Nikaja nikagundua baadaye kuwa kule nilikoelekea haikuwa kibla. Inaathiri vipi? Sinaona Mwenyezi Mungu anaangalia ile imani yangu ndani ya moyo kuhusiana na ile swala, badala ya kuangalia ninaelekea wapi ama wapi, kwa sababu tunavyojua Mwenyezi Mungu yuko kila mahali. Sasa kwa nini iwe ni lazima niregelee ile swala?
Kwa sababu swala haiswi isipokuwa kuelekea kibla. Mwenyezi Mungu amesema watu waelekee kibla. Kwa hiyo hauna swala kama hujaelekea kibla. Na umejua. Kama alikuwa huna knowledge, Mwenyezi Mungu ndo, lakini Mwenyezi Mungu hamsamehe mtu ambaye amejua. Kwa hiyo wewe umejua. Watakana ufanye nini? Urudie ile swala yako. Lakini kama hukujua na ukienda hivyo hivyo labda hukujua, ulifanya makosa, Mwenyezi Mungu anakusamehe.
Sasa kama sikujua nitajuaje kama nilifanya makosa? Na nishalifanya, nishakwenda na sikujua, nitajuaje kama nilikuwa kosa?
Sasa na Mwenyezi Mungu, lakini sasa ile umejua, Mwenyezi Mungu ile lakini sasa umejua atakana uregele ile swala.
Kwa hiyo ndio niregelee. Shukran sana da Jamila. Na kwa mfano mtu anafanya, Muislamu anafanya khairati za kila aina, mashallah, kwenye kulea mayatima yumo, swaumu yafunga, kwenye michango tofauti tofauti yafanya, yuwajenga misikiti, mashule, mabarabara, yafanya mambo ambayo ni yale ya kutia moyo, mambo ya kusaidia Waislamu wengine ama ya kusaidia jamii kwa ujumla. Lakini mtu huyu haswali, inakuwaje zile amali zake nyingine anazofanya?
Kusema la kweli, tulivyoongea kipindi kilichokwisha, tulisema swala ni nguzo ya matendo yale mazuri yote. Unaona nyumba inapojengwa ikawa kama haina nguzo ama msingi thabiti, zile matendo mengine ndiyo labda Mwenyezi Mungu atakulipa kwa kuwa unaangalia mayatima. Mwenyezi Mungu hasemi kitu asichokifanya. Ukifanya hivi utalipwa. Lakini unaona hata nyumba ukijenga ambao haina nini, unaona nyumba yake inakuwa mara labda inaanguka, sasa ya matendo yetu tena tunayafanya. Leo Mwenyezi ndio utapata nini, lakini sasa pengine kesho hautakwenda yaona. Mwenyezi Mungu atakulipa hapa hapa. Halafu labda kesho kwenye kitabu chako cha amali utasema, Mwenyezi Mungu mimi nilifanya hivi, nilifanya hivi. Lakini Mwenyezi Mungu anasema nilikulipa duniani, pengine alikupa mali, pengine alikupa watoto, pengine alikulipa kwa afya, huwezi jua. Sasa amekulipa yale matendo, lakini kesho kwa sababu Mwenyezi Mungu amesema matendo hayakubaliki, labda pale kesho ila swala utapofika matendo yako kwenye kitabu labda hatakuwa hakuna.
Ila swala. Naam.
Unaona, mbona mimi, lakini Mwenyezi Mungu alikulipa.
Ashakulipa kabla.
Haezi kukuacha, lazima atakulipa.
Hasara.
Lakini kwa hiyo sisi tunategemea tupate leo na kesho akhera. Leo tupate na kesho pia tuone matendo yetu, swala zetu ziwe nini manufaa kwenye makaburi yetu, na kesho tumetuona mali zetu tulizozifanya. Lakini kwa sababu kama hazina msingi, hazitadumu.
Kweli.
Unaona, zitakuwa ziende tu, itaporomoka, zitaenda lianguke.
Jengo bila msingi lazima litaporomoka.
Kesho utakwenda kumwambia Mwenyezi Mungu, mbona kitabu changu ni cheupe? Mwenyezi Mungu labda akwambie nilikulipa, hukumbuki nilikupa watoto. Wewe unaona labda kwa sababu mimi nazaa basi ni watoto, kumbe ni neema ile Mwenyezi Mungu amekulipa kwa sababu ya yale matendo yako.
Alhamdulillah. Kwa sababu ya tendo fulani jema ambalo amefanya.
Ama alikupa mali, ukaona ni bidii zangu mimi nauza nafanya nini, kumbe Mwenyezi Mungu amekupa hapa duniani, lakini kesho yale matendo yako maybe usende kuyaona, kwa sababu Mwenyezi Mungu anavyosema matendo hukubalika swala inapokubalika.
Naam.
Pengine kukubalika kule hatakubalika huku, labda atakulipa vile anavyojua yeye Mwenyezi Mungu anavyokulipa.
Naam, na Sister Jamila, tunaona kuna baadhi ya watu ambao kama nilivyotangulia kusema, mtu haswali lakini ana neema tungu nzima, yani ambazo zinaweza zikavutia watu wengine, neema kila aina anazo. Alafu kaja ukaona na mtu mwingine hapa, mashallah, hamsa salawat, yuwafanya ibada kwa khushui, lakini ukija ukimwangalia ni hali yake ni ya duni. Huwa inakuwaje hali kama ile? Maanake kuna baadhi ya watu mtu aweza kuona vile akaanza ile mi, yani hivi Mungu hanioni ibada zote hizi ninazofanya, kisha yule haswali, hafungi na anafanya mambo maasi mbali mbali waziwazi, na bado Mwenyezi Mungu yuampatia neema. Lakini mimi ambaye sitoki mswalani, nakuwa hali yangu ya kutafuta riski ni ngumu.
Kumbuka dada Ruya, Mwenyezi Mungu ni mwadilifu. Mwenyezi Mungu ni mwadilifu. Anapompa yule ambaye haswali hapa duniani, ukamwona ana magari, ana manyumba, ana watoto, pengine hana tabu yoyote. Na wewe ambao unaswali lakini maskini kuriski ni ya tabu, labda umesumbuka kutafuta mtoto, labda una nyumba, lakini Mwenyezi Mungu ni mwadilifu.
Naam.
Pengine wewe hakukupa hapa, amekuandalia akhera.
Kwa ajili ya akhera.
Utakwenda starehe na maisha mazuri ni ya akhera. Hapa ni siku kidogo tu. Hata uishi miaka 100 na kama Nuhu yuko wapi? Kwa sasa hatuishi sana, miaka 70 ukipewa umepewa na bonus. Kwa hiyo neema ya hapa usilie ngoa ukasema kwa sababu mimi naswali, lakini kwa sababu mwanadamu anataka hapa hapa. Kwa mfano ameomba Mwenyezi Mungu anataka nyumba, Anasema huko kesho mimi nyumba naitaka hapa, uenda nipa nyumba huko ndakaa na nini na kuna pepo, unaona? Ama naomba simu hapa huko tunawasiliana na nani? Kwa hiyo mwanadamu tuwe na subra.
Mm.
Mwenyezi Mungu akiahidi kumbu atakupa. Ile swala yako haitakwenda bure. Pengine unaambiwa, pengine umeomba mtoto hapo, Mwenyezi Mungu hakukupa, ujue amekuandalia nini kule. Ama pia ni kheri kukosa mtoto.
Mhm. Naam.
Ni kheri yako Mwenyezi Mungu, ama pengine ni imani yako, anajua mja wangu nikimpa mali duniani atanisahau, lakini napenda vile anavyoniomba, anavyoswali, nasikia raha.
Mm.
Ama pengine yule Mwenyezi Mungu, kuna mwingine akiomba tu na labda Mwenyezi Mungu asema mpe ndo asiniombe kila siku, kwa sababu labda sasa anachukia ni mja wake, lakini kuna ile sauti akiomba tu wewe unaona huyu mwenzangu akipiga gota, hujui Mwenyezi Mungu amemwandalia nini.
Mm.
Pengine wewe umeandaliwa, amepewa hapa, kule kesho hana kitu.
Mm. Hana kitu.
Wewe umenyimwa hapa, kule kesho Mwenyezi Mungu enda akakustarehesha. Kwa hiyo ni subra, usione waswali upati yule ambaye haswali ukasema ukaacha swala zako, ukaacha ibada yako kwa sababu mimi nafanya nimechoka, kwa nini yule ambaye hafanyi yuwapata?
Mm. Mm.
Nitue na subra, Mwenyezi Mungu ni mwadilifu.
Mm.
Anajua anachokifanya, analipa leo na analipa kesho. Usichokipata hapa utakwenda kipata kesho akhira, Mwenyezi Mungu akipenda.
Mm. Inshallah. Shukran sana Da Jamila kwa mawaidha yako ambayo ni yenye kufungua akili zetu. Yangu umefungua na natarajia na baadhi ya watu pia umefungua akili zao. Sasa labda utueleze Sister Jamila, ni njia gani ambayo unaweza kuitumia katika kumnasihi mtu ambaye haswali?
Inshallah. Kuna sihi mtu ambaye aswali, kwanza inataka hekima sana. Hasa hivi vizazi vyetu vya siku hizi. Inataka uwe na hekima. Kwanza unamnaswihi kijana ama mzee kwa vitendo. Kwanza wewe fanya kile kitu. Anakuona unaswali, kama ni msikitini, kama ni mtoto wako nyumbani, kama ni jirani, unamnaswihi kwanza kwa vitendo vyako.
Naam.
Kama wewe huswali ama kama ni baba ndani ya nyumba, wewe unlala kitandani waamsha watoto swala swala, wewe mwenyewe bado uko kitandani.
Mhm.
Unatarajia mtoto wa nini? Ama wewe umekaa kwenye bao unacheza, watoto vijana wanapita, nendeni msikitini mkaswali, wewe mwenyewe uko kwenye keramu unacheza.
Mm.
Hiyo haiwezi kuleta athari. Ni kama vile siku ile Mtume alivyoletewa yule kijana akaambiwa yuwapenda kula tende, akamwambia njoo naye kesho nije ni mnasi, kwa sababu ile siku yeye mwenyewe alisema alikuwa na tende mdomoni.
Naam. Mm.
Unaona? Sasa ile hatari haikuwa inge enea kwake ama ingesikia.
Mm. Mhm.
Kwa hivyo vile vile tunavonasihi watu, kwanza tuanze sisi. Ama Mtume vile vile alianza utume wake kwa vitendo.
Mm.
Alikuja sema baadaye kama yeye ni mtume, lakini watu walikuwa washamuamini, washamuita Sadiq, watu washajua yeye hasemi uongo, watu hata makafiri ilikuwa anamwekea amana zake, ni amana zao wamwekee.
Mhm. Mm. Mm. Amana zao.
Kwa hiyo alianza kusema kwanza kwa vitendo.
Mm.
Alafu pia mashehe wetu wa siku hizi ama wale wanao, usinasihi mtu kwa kuanza kukumuogopesha.
Naam.
Unaanza kumwambia mtu wewe ni kafiri huswali, wewe utakwenda motoni. Wengine anakuambia umewajua mimi naenda motoni, wanaambia lia nini? Afadhali niache niende nikachome. Ama mimi ni kafiri kwa, lakini unamnasihi kwanza, unamwambia faida ya kile kitu. Unajua kwanza mtu anapenda kitu kikiwa kina uzuri.
Mm. Mhm.
Mwanadamu kila siku roho, moyo wake uliumbiwa uzuri.
Wapenda mambo mazuri, ni kweli.
Moyo wa mwanadamu uliumbiwa uzuri. Moyo wa mwanadamu haukuumbiwa vitu vibaya wala vitisho. Ndio vitisho viko, lakini si vyetu. Unaona moyo unatulia wakati anapoona kitu kizuri. Anasema mashallah, wow. Ano? Lakini unavyomwambia, unaanza tu kumwambia hamswali watoto siku hizi, sijui nini nini, utafanya hivi. Watu wengine anakuambia mawaidha ukianza tu unaona watu wanaenda zao, lakini ukimwambia faida ya swala ni hichi, utapata riski, matatizo yako atakuondokea, itamuingia vizuri.
Kwanza na adhabu.
Unaona Mwenyezi Mungu mwenyewe alimtuma Nabii Musa amnasihi Firauni kwa hekma na maneno malaini.
Musa.
Kwa hiyo unapokwenda kumnasihi mwanadamu ama mtu ambaye haswali, usimwanzie kwa vitisho, umwanzie polepole, taratibu, na umwambie faida, hekma, filosofi ya swala, kwa nini Mungu anataka tuswali, Mwenyezi Mungu anatupenda.
Naam.
Lakini sasa Mwenyezi Mungu atakwenda kuchoma. Mwenyezi Mungu wengine anakuambia haya afadhali wewe. Mwingine kuna huu msemo unaosema ukija niona motoni usije niomba moto, wewe utakaa huko na pepo yako hakuna moto, sijui utapikana nini. Mimi motoni nitakuwa na moto wangu, nitakunyima. Unaona? Yaani ni ile nitiaka. Lakini sasa unampa mtu mawaidha mpaka yeye mwenyewe kweli akikaa anakumbuka. Kama vile kuna kile kisa tulichoambiwa, kama kulikuwa na imamu wa msikiti na bibi yake, alikuwa anaswalisha msikiti, alafu kuna jirani yake ambaye ni rafiki, haswali kwenye ule msikiti wake. Kwa hiyo sasa siku moja akawaalika wale mtu na bibi yake chakula cha mchana.
Akawalika rafiki yake wakala. Baada ya kumaliza kula, akamwambia yule bibi yake akamzungumze na yule bibi ya jirani yake, na yeye naye akazungumza na yule rafiki yake. Akamwambia, bwana rafiki yangu, mimi ni imamu hapo msikitini naswalisha hapa msikitini. Rafiki yangu sikuoni, waenda kuswali mbali huko eh? Na sisi ni marafiki hapa, watu watasema vipi?
Na msikiti uko karibu hapa.
Watasema hataki kuswali kwa rafiki yake, na yule rafiki yake ni imamu. Kwa nini unaonaje ukaja ukaswali nyuma yangu hapa nikakuswalisha? Na huyu mke naye akamwambia mke mwenzie, akamwambia mimi wewe na mumeo mwaswali mbali na mume wangu waswalisha huu msikiti hapa karibu, na ni jirani yake na ni rafiki yake.
Rafiki.
Kwa hiyo walivyotoka nje wakasema kumbe watu hawajui kama hatuswali eh? Kwa hiyo tuabidi kuanzia leo tuswali.
Tuanze kuswali.
Unaona? Sasa wao lakini angewaambia nyenye msije, nyenye musile, nyenye makafiri mtakwenda choma.
Angewaambia nyinyi mtakwenda chomwa.
Wafikiri wangetaka kuswali, wasingetaka kuswali.
Wasingetaka.
Kwa hiyo kuna si mtu kunataka ustadi sana na subra pia. Uza kumnasihi mtu akakupa maneno makali, usife moyo, kuwa na subra, mnasihi polepole, hujui Mwenyezi Mungu kumbe ile nini yako ndio itambadilisha.
Nasaha yako na
Kwa hiyo tusiwe wakali katika kunasihi, tuwe na kauli laini na vitendo.
inshallah. Shukran sana Dada Jamila kwa mawaidha yako yenye kutia moyo na yenye kuchangamsha.
Shukrani.
Kufikia hapa, mpenzi mtazamaji, tutafika mwisho wa kipindi chetu kwa siku hii ya leo. Ikiwa una swali ama maoni yoyote, usikose kuwasiliana nasi kupitia ukurasa wetu wa Facebook Bilal Muslim Mission of Kenya. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Mzuri Bibi Fatima, wallahi imetauliwa.